Karibu katika The Flashback ili uweze kujua yale basi ambayo yameweza kujiri miaka iliyopita. Na leo katika The Flashback nimekuandalia kuhusiana na historia nzuri kabisa kuhusiana na ukweli kuhusu kuzama kwa meli ya Titanic. Mungu hadhihakiwi. Mwaka 1912, wakati meli kubwa kuwahi kutokea duniani iliyopewa jina la Titanic ikiwa katika safari yake ya kwanza toka kuzinduliwa rasmi mwaka 1911, ikitokea nchini Uingereza na kwenda nchini Marekani, ilipata ajali na kuua zaidi ya watu 2000. Ni historia ambayo watu wengi wanaitambua, tena wengi wakitaja chanzo cha ajali hiyo ni jiwe la barafu lililosababisha kupasuka sehemu ya chini ya meli hiyo na kusababisha maji mengi kuingia na kusababisha kuzama kwa meli hiyo. Lakini ukitafakari, haikuwa rahisi kwa meli kubwa na iliyojengwa kwa ustadi mkubwa kama huo kuzama kwa kupasuliwa na jiwe la barafu. Urefu wake ni futi 882 na uzito wake ni tani 52,310. Ni jambo gumu sana kuruhusu kupasuliwa kwa jiwe la barafu ambalo lilikuwa baharini na kusababisha kupasuka kwa meli hiyo. Unadhani ni kipi kilichokuwa chanzo? Sababu ni rahisi tu, inapatikana katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari ule wa 7, ambayo inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ilikuwa katika uzinduzi wa meli hiyo ndipo yule mhandisi aliyehusika kuijenga meli hiyo iliyogharimu paundi milioni 1.5 alipohojiwa na kuulizwa imara wa meli hiyo, na ndipo alisema kwamba uimara wa meli hiyo hata Mungu hawezi kuifanya izame. Alimdhihaki Mungu na kile alichokipanda ndicho alichokivuna. Katika safari ya kwanza tu ya meli hiyo ikapata ajali, tena sio ilipata ajali kwa manahodha na wafanyakazi kutotambua. Waliliona hilo jiwe la barafu, lakini wakasema kwa kuwa ukubwa wa meli hiyo haitoweza kuangushwa na udongo wa barafu kama hilo. Mwisho wa siku kikatokea kilichotokea, na neno la Mungu likaendelea kusimama kama ilivyosema kwamba majani yakauka au la nyauka, bali neno la Mungu wetu itasimama milele. Katika kitabu cha Isaya 48 utapata stori hiyo kamili. Hakika Mungu hadhihakiwi kama Biblia ilivyosema, na inaweza kuwa ndio chanzo iliyosababisha meli hiyo kuzama kwa watu kumkejeli Mungu. Kwa hiyo hata na wewe yamkini kuna mambo ambayo umekuwa ukiyafanya hasa ya kumuhusisha Mungu kwa lugha ya kejeli. Kikubwa tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kile alichotupa. Kama ni ujuzi, mshukuru Mungu na sio kudhihaki. Asante kwa kusikiliza The Flashback. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.